Kitu tunajua hapo mshahara wa senior associate ni ngapi. Kila mmoja akitoka hapo ataamua mwenyewe anataka kubaki yeye peke yake ama anataka kusonga mbele. RXM iko tayari kusaidiana na wewe kujiweka mahali unataka mwenyewe. Baada ya hiyo, ukihimiza wale ABC wako na mtimize watu 300, unakuwa nani kulingana na karatasi ulionayo? Junior manager. Kama hizi kampuni zetu za Kenya zimekosa kutupatia manager kwa sababu ya elimu yetu, si upate manager kwa RXM? Eh? Inahitaji elimu hiyo. Kwa kwanza niliyemfuata mimi niliingia November 10 mwaka jana, na wale marafiki zangu niliowafuata wengi waliniambia kula kula, hiyo Disemba inafungwa. Si hata wewe uliniambia hivyo eh? Waliniambia namna hiyo, kula kula, Disemba inafungwa. Huyo alikuwa rafiki yangu wa karibu. Nilimfuata Januari, kumwambia bado ninakula kula, akaniambia ikifika mwezi wa pili na iwe RXM bado iko, njoo tutakula vizuri, alafu hapo ndio nitaingia. Sikuenda mwezi wa pili, nilimfuata mwezi wa tatu, na bado aliingia level 1. Nimtaja ama atajitokeza? Na?
Tofauti na siku tofauti. Sasa hizi financial management kama ile imeintroduciwa juzi ni ya 180 days na iko na 12%. So huwa zinakuja zikiwa tofauti. Kuna ya miezi 3, kuna ya miezi 2, kuna ya siku 3, kuna ya siku 7. Sasa mimi kile ningependa tu kuomba ni kwamba tusiogope, lakini pia usiinvest ukisema Felistas aliniambia ni invest. Sawa sawa. Invest ukiamini Mungu ya kwamba baada ya hiyo miezi 3 pesa yako itamachua, na ikishamachua itakuwa ni furaha kwetu. Sidhani kama kuna kitu kingine kuhusiana na investment fund, ni tuwekeze tu pesa. Na pia ningependa kuongeza, wakati wameintroduce fund huwa kuna bonus. Unapata kama ile ilikuwa yenye imeisha juzi ya 15%. Tuliona hiyo ya 15%. Ni wangapi waliinvest? Si tuwapigie makofi mazuri. Na hii mikono ni kama mitatu, mitatu tu. Hii inamaanisha kwamba bado kuna uoga wa kuinvest. Maana sisi sote tulijua ya kwamba hiyo investment iko na ilikuwa ni ya 15% ambayo ilikuwa ni very tempting. Ukiweka kama 1000 unapata kama laki na kitu baada ya miezi 5. Na pengine wengine tulikuwa hatujui ama hatuelewi ni ya kazi gani. Unawekeza kwa muda fulani, baada ya huo muda pesa inarudi kwa wallet. Ikirudi kwa wallet unatoa kwa M-Pesa alafu unakula vizuri.
Ya tatu, sheria inasemekana kwa sababu ya sheria za kikazi hauruhusiwi kutuma video ama voice chat. Unafaa utumie SMS peke yake. Ukipatikana pia ukitumia video ama voice chat pia ni kinyume na sheria. Na kama una swali lolote lenye pengine Bwana James ama mimi sijakusaidia, unaweza kuwasiliana na Winnie. Na watu wa mkutano. Sasa tuko na mkutano kila Wednesday na Sunday saa 1 Na kisha juzi tumeongezewa siku ingine ya mafunzo ambayo ni Tuesday. Itakuwa inaongozwa na Delia ambaye ni assistant wawili. Kisha group chat time, group inafungwa saa 4 ya usiku na inafunguliwa saa 3 ya asubuhi. Kwa hivyo hata ukifanya kazi saa 6 ya usiku usitume task done kabla hiyo masaa. Ungoje ifike saa 3 mpaka saa 4 ya usiku ndio utume. Na grupu za kutumwa ni zile Bwana Charo ameongea. Kuna D276, nadhani wengi mko hapo, na kuna grupu ingine inaitwa D535 imefunguliwa juzi kwa sababu 276 imejaa. So mtume hapo. Ukiona grupu ingine yenye si hizo mbili nimetaja, usitume hapo task done. Haya, masaa ya withdraw mnayajua? Saa 3 ya asubuhi mpaka saa 11 jioni. Na ukiwithdraw unangoja pesa masaa mangapi? Thank you. 0 to 72 hours. Leo ni holiday. Ama kuna mtu amefanya kazi? Sasa holiday na all Sunday. Huyu hapa, huyu atakuwa A wake, lakini B wangu. Sawa? Kisha huyu hapa akimuinvite yule atakuwa A wake, B wangu na B wa huyu hapa na C wangu. Sawa? Kwa hivyo kama mmesikia kuna ABC ni kitu kama hiyo. So mimi nikiwa na hawa watu wa A wangu ambao ni 10 nitakuwa internship assistant. Sawa? Nikiwa na A25 nitakuwa formal assistant. Sawa? Na nikiwa na ABC, sasa huyu akiinvite na huyu invite na huyu invite ABC, wakifika 100 ndio nakuwa nini? Ambao sasa ndio Charo yuko hapo. Hawa watu wote pia ikiongezeka mpaka wafike 300 ndio nakuwa junior manager. Sawa? Sasa naona hapa tukitafuta watu kila mtu watu wa 10 10, si kampuni na advance. Na next time pengine hatatumia hii hall, kuna hall nyingine hapa chini. Tutakuwa kwa hiyo mkutano.
Nilikuwa kwa group and then kwa group ikatolewa. Sasa nafanya kazi lakini siwezi tuma kazi kwa sababu kwa group siko. Alafu pia nikiongea na admin, admin hataki kuniaccept. Na nafanya kazi, nitafanyaje?
Mimi ningepata kupata kama pointi tatu ambaye mtu angeweza kumweleza ya kwamba hivi nikiingia katika hii kazi yanisaidia mimi ama yasaidia Alex. Ningepata nipate pointi tatu ambaye nikimwambia kwamba hii kazi waingia hivi na hivi itakuwa nzuri, na ningependa kumweleza kama atakuwa nzuri upande wake ama upande wa Alexis ama atakuwa mzuri pande zote, maana itakuwa inamsaidia yeye na Alex. Lakini ningependa kupata kama pointi tatu tu za kuweza kumweleza, maana wengi wao wanauliza kuwa hii ni kazi ya bure, hii ni mchezo tu naijua. Lakini ningepata pointi tatu za kumwambia ingekuwa nzuri zaidi.
Ya pili. But before tuendelee, naomba kuwauliza swali moja. Kuna mtu ambaye yajua maybe kama kuna hiyo second account ambayo inaweza yafunguliwa, imeruhusiwa? Mwajua hivyo? We, aya, lazima kutakuwa na aa. Maanake wengine sababu hiyo ni kwa sababu wengine huwa muattend meeting, online meeting ni muhimu. Na usio ukiingia tu meeting kwenda kulike na unaenda, una like na unaenda, hiyo haina faida. Hata kama usha like umemaliza, at least chukua muda wako, nenda kasome. Mahali uelewi, tuna groups tofauti tofauti ndogo ndogo, jinsi Katoto amesema, lazima tuna groups ndogo ndogo na zile ni kujisaidia sisi wenyewe. Juu kuna watu wengine ile tu tuongeleshane ukweli, hawaelewi Kizungu. Si kupenda kwao, ni kwa sababu tuko watu katika level tofauti tofauti ya kuelewa. My friend, ukifungua kabla huja contact HR manager usiseme sikuambia. Contact HR manager, ukishafungua atakupea mwelekeo. Na ukishafungua unaweza recharge amount yenye umetaka. Yaani ni kama tu umeinvite mtu mwingine. Tuko pamoja? Umeinvite mtu mwingine akaingia Instead ya kuingia na 07 ni wewe yule mmoja tu, instead ya kuingia na 07 akaingia na 7 ama 2.
3 inaingia 2640, si ni sawa sawa? So baada ya hapo kuna bonus nyingine ambayo una expect siku ambayo inayofuata. Kwa kila meeting huwa unaona inawekwa either inapanda ama inashuka, si ndio? Wale ambao wanakuwa kwa meeting. So unapata ile bonus. Kuna watu wengi wanashindwa, mbona hii pesa mimi ninakaa sana sijaipata? Kwa sababu gani? Immediately unapomuingiza mtu kazini, hakikisha umemfanyia registration imeisha na ametuma kazi yake kwa Winnie. Manake kuna mtu anaingiza mtu kazini leo na anakosa kufuatana na yeye kama amesubmit details zake kwa Winnie, hivyo basi hajasubmit. Sasa usipo submit details zako kwa Winnie, utapata yule mtu details zake hazijawekwa kwa nini, kwa financial department, si sawa sawa? Kwa hiyo utakuja kupata shida wewe mwenyewe unangojea bonus ya ingi. Ukimtext Winnie anakuambia hiyo kazi haijaiona. Kwa hiyo hiyo bonus ya siku ya pili ambayo unapewa, lazima yule mtu atume kazi yake kwa Winnie ya kwamba ame upgrade to this level, na hivyo basi anamwambia ajiintroduce, na akishajiintroduce ndiye atasubmit details zake kwa financial department.